Engineer, kwa nini majengo haya yote ambayo nimeyatembelea hapa tayari mlishapiga mpaka sakafu? BOQ ya shule hii ulielewa vizuri mhandisi? Maelekezo ya michoro ulielewa vizuri?
Mheshimiwa Naibu Waziri, kabla hatujaanza kutekeleza mradi huwa tunakaa wahandisi wote tunapitia BOQ.
Mlikaa mkauelewa mchoro?
Yeye ndio tulikaa tukaelewa mchoro.
Nani aliyechagua michoro hii hapa kwenye timu yenu? Maana kule huwa tunatoa michoro ya kulingana kwanza na eneo lilipo. Kama eneo linaathiriwa na mambo ya matetemeko kuna michoro yake. Kama eneo liko safe, halina mambo ya mitetemeko ya ardhi, kuna michoro yake. Hapa mmeweka michoro ya aina gani katika hiyo miili?
Tuweka michoro ambayo haina matetemeko.
Huo ukuta una thickness kiasi gani? Kuta za nje zinazobeba jengo.
150 milimita. Milimita 150.
BOQ inataka ziweje?
230.
Kwa nini mmeweka 150 badala ya 230?
Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba nieleze kidogo historia alafu ndio kwamba baada
Mimi nataka tu nijibu. Yaani ukuta thickness yake ilitakiwa iwe ngapi?
kwa kuta ya nje ilikuwa takiwa 230.
Ya nje 230.
Ndio.
Hiyo mliojenga ni 230.
Tumejenga 150 lakini tukaintroduce na beam nyingine katikati ya ukuta.
BOQ inasema kuna kuintroduce hicho kitu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kabla hatujaanza kuimplement miradi huwa tunapitia upya BOQ ambayo imeandaliwa ikiendana pamoja na michoro ili tuangalie budget kama mradi ambao fedha imekuja inakamilisha mradi, na kama kuna changamoto ya ukamilishaji wa miradi huwa tunaandika namna ya kuboresha baadhi ya specification.
Unamwandikia nani?
Tulishawahi kuandika tukapeleka mkoani.
Wali approve.
Walisema tekeleza bila kuathiri ubora wa jengo. Tekeleza bila kuathiri ubora wa jengo.
Kwa ukuta thickness 250, wewe umejenga 250, 230, wewe umeweka 150. Mbao ulizotumia kwenye kenchi hivi ndio BOQ inavyoelekeza.
Kuna papi 2 kwa 3, draft 2 kwa 2, kuna raft ambayo ni 2 kwa 2 kwa 4. BOQ nasema BOQ itoka ofisi ya Waziri Mkuu TAMISEMI nasoma 2 by 6.
Wewe umefanyaje hapa?
Ndio nilivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri, baada ya
Wewe nieleze umefanya kama BOQ inavyosema?
hapana, nilibadilisha specification.
Ulibadilisha.
Ndio.
Afisa elimu wilaya. Hivi ndio shule ambazo Mheshimiwa Rais anaelekeza zijengwe, ndio tulielekeza zijengwe hivi bila utaratibu. Wewe si ni msimamizi? Unahusika kusimamia? Afisa elimu unahusika kusimamia uhusiki? Niambie ndio hapana.
Nahusika mkuu.
Unahusika. Lengo la Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha tunapata majengo yenye ubora, watoto wetu wanasoma sehemu nzuri na kunakuwa na thamani ya fedha. Tukijenga majengo kwa kulipua lipua hivi, haitaisha miaka 5 mbele tutahitaji tena kujenga mengine. Jambo ambalo si lengo la serikali. Mheshimiwa Rais anataka tukileta fedha, akiileta fedha yake hapa iwahudumie Watanzania kama ilivyotakikana. Sasa jengo kama hili limejengwa, halijafuata BOQ inavyotaka, kuta za nje hazijazingatia inavyotaka, kenchi hazijazingatia inavyotaka, floor imepigwa bila kuwekwa mawe. Hii jambo halikubaliki. Mheshimiwa Rais ameleta hela hapa, mnataka kuzitumia vibaya, alafu mkikamatana kamatana eti unaanza kutindua unaweka kwa hela zako. Una hela gani za kuweka mawe kwenye shule yetu ya serikali? Kwa niaba ya waziri wa TAMISEMI Profesa Shemdoe, ninamwelekeza katibu mkuu TAMISEMI kumsimamisha kazi mhandisi kuanzia sasa, wakati akikamilisha taratibu za kiuchunguzi ambazo nina taarifa na ninafahamu kwamba timu ilishakuja hapa. Hatua ambazo zimefikiwa kwenye shauri hilo, katibu mkuu ninamwelekeza kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri azikamilishe na mhandisi huyu achukuliwe hatua za kinidhamu, na kama kuna fedha yoyote itabainika imetumika ndivyo sivyo, pamoja na hatua hizo za kinidhamu, akiwa amesimama kazi, Fedha hizo arudishe, wote waliohusika warudishe fedha hizo. Nimeanzia kwenye kikao cha ndani na ndo nikaja hapa. Afisa utumishi yuko wapi? Kwa niaba ya waziri wa TAMISEMI Profesa Shemdoe, ninamwelekeza katibu mkuu TAMISEMI amsimamishe kazi afisa utumishi na alete watu wachunguze mienendo ya afisa utumishi katika kusimamia watumishi wenzake na nidhamu ya watumishi ndani ya Mkalama. Mambo ya hovyo hovyo hayakubariki.